Mnamo tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2025 majira ya saa 5 usiku katika eneo la Nala lililopo katika jiji la Dodoma, gari namba T 403 EFK hii aina ya Toyota Alphard ikitokea uelekeo wa Singida Dodoma ilipata ajali na kupinduka na kusababisha kifo cha abiria mmoja, na dereva mara baada ya ajali hiyo alikimbia na hajulikani alipo. Abiria huyo alipata kifo hicho kilitokea wakati abiria akiendelea na matibabu katika hospitali ya mkoa wa Dodoma. Chanzo cha ajali hiyo ni dereva wa gari aina ya Toyota Alphard kutochukua tahadhari wakati akitaka kulipita gari lililoko mbele yake, na mara alipokutana na gari iliyokuwa inatokea uelekeo tofauti alitoka nje ya barabara na kupinduka. Aidha, wakati tukiendelea na upekuzi tuliweza kukuta magunia vifurushi 6 vya dawa za kulevya aina ya mirungi. Endelea kumtafuta sababu alikuwa akisafirisha dawa hizo za kulevya aina ya mirungi kinyume cha sheria. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi kwa ujumla, kwanza kuzingatia sheria za usalama barabarani, kutoendesha magari kwa mwendo wa kasi, pia madereva au watu wote kutokujihusisha na biashara ya dawa za kulevya ikiwemo usafirishaji wa dawa za kulevya. Na ikumbukwe kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma tunaendelea na operesheni za uhalifu ikiwemo uhalifu wa dawa za kulevya, kwamba hii operesheni endelevu. Hapo awali tarehe 4 mwezi wa 10 2025 tulikamata zaidi ya mabunda 300 ambayo yana wastani wa kilo 148 ya dawa za kulevya aina ya bangi, vile vile yakisafirishwa na watuhumiwa tuliwakamata. Kwa hiyo hata hili lililotokea bado tunaendelea kumtafuta dereva huyo aliyesababisha kwanza ajali, lakini na kujihusisha na usafirishaji wa dawa za kulevya aina ya mirungi. Hawa wanaosafirisha dawa za kulevya mara nyingi huwa wanaendesha magari kwa mwendo wa kasi kwa kuhofia kwamba watakamatwa na polisi. Kwa hiyo uendeshaji wao unakuwa ni hatari kama hivi ilivyotokea. Hawachukui tahadhari kwa kuwa wanaendesha magari haya wakiwa na hofu. Asanteni sana.